Hii ni Duniani Leo na mimi ni Mary Mgawe. Fuatana nami kupata habari kutoka pembe yote ulimwenguni. Karibu. Wabunge wa Kenya wataka uchunguzi wa madai ya wabunge kupokea rushwa dhidi ya sakata la sukari inayodaiwa kuwa na madini ya zebaki. Na Umoja wa Mataifa wapongeza Malta kupokea meli iliyobeba wahamiaji 141. Shukran. Wimbi la wabunge na madiwani nchini Tanzania kujiuzulu nafasi zao na kuhama vyama vya siasa limepokelewa kwa mtazamo tofauti na baadhi ya wananchi, huku wengine wakipendekeza kuwepo na utaratibu mbadala tofauti na sasa ambao hauwatendei haki wananchi waliowachagua viongozi hao, huku gharama za uchaguzi wa marudio nazo zikiwakera. Mwanahabari wetu Idi Uwesu ana taarifa zaidi.
Tawala majukwaa mbalimbali na hata vyombo vya habari hapa Tanzania, wabunge, madiwani na hata wanasiasa kuhama vyama. Hata hivyo, hamahama hii imeonekana zaidi kukinufaisha Chama cha Mapinduzi. Kupitia kwa katibu mkuu wake Dr. Bashiru Ali, anaeleza kuwa mabadiliko yanayoendelea hivi sasa ya kurejesha misingi ya chama hiki ndiyo hasa imekuwa mvuto mkubwa kwa wanasiasa wengi kuvutiwa kurudi CCM.
Kadri tunavyoimarisha misingi hiyo ya utu, usawa, haki na ari ya kujitegemea kama taifa, ndivyo chama chetu kinavyokuwa karibu na wavuja jasho.
Lakini hali hii imepokewa kwa mtazamo tofauti na wananchi, baadhi wakionyesha kutopendezwa na hali inayoendelea hasa kwa wale waliochaguliwa na wananchi.
Waangalie gharama ya uchaguzi inavyokuwa, kwa sababu wanaturudisha nyuma sana. Labda kama bunge lingetunga tena sheria zingine katika masuala ya kuhama, kwamba kama mtu anaweza kuhama basi anaruhusiwa kuhama chama, lakini ile nafasi yake ya ubunge, kile chama ambacho amehama wachague wao kama wao kiongozi wa kuliwakilisha ile bunge mpaka kipindi chake cha yule aliyehama kifanyaje kikamilike, afu ndio tuje tena kwenye uchaguzi wa kawaida.
Nimezungumza na Maria Tsehai, mwanaharakati wa masuala ya utawala bora na mabadiliko chanya, ambaye pia aliwahi kushiriki mchakato wa upatikanaji wa katiba mpya.
Hoja na kipengele muhimu kiliongezwa kwenye katiba kilichosema kwamba kiongozi anaweza kawajibishwa na kuna kura ya maoni. Kura ya maoni ikifika kiasi ambacho kinatakiwa, basi huyo kiongozi anatakiwa ajiuzulu na yule ambaye alikuwa amemfuatia anaweza akashika nafasi yake au inaweza ikafanyika kura. Ndio pale ambapo tukawa tunabishana, lakini ilipingwa pia.
Hata hivyo, hamahama hii inaweza kuwa na athari mbaya kwa wanasiasa nchini, hasa kwa kupoteza uaminifu kwa wananchi.
Imani kwa wanasiasa inazidi kushuka siku hadi siku. Itakapofika mahali wananchi hawaamini kabisa viongozi wao, ina maana wananchi wataanza kusema tutafute njia nyingine ya sisi kujitawala, ya sisi kujiongoza.
Mwaka 2015 idadi kubwa ya wanachama wa CCM walikihama chama hiko na kujiunga na vyama vya upinzani. Na sasa shilingi imebadilika. Masikio ya wananchi yanasubiri kujua nani atafuata. Kutoka hapa jijini Dar es Salaam, Idi Uwesu, Sauti ya Amerika.
Na mwanasiasa mwenye asili ya Somalia Ilhan Omar amejiweka katika nafasi kuwa mkimbizi wa kwanza katika historia ya kuchaguliwa kuingia bunge la Marekani baada ya kushinda uchaguzi wa awali katika wilaya moja ya uchaguzi mjini Minneapolis, Minnesota hapa Marekani. Bi Omar mwenye umri wa miaka 36 alishaweka historia kwa kuwa Msomali Marekani wa kwanza kuchaguliwa katika baraza la wawakilishi la jimbo la Minnesota katika uchaguzi mkuu wa mwaka 2016. Kwa kushinda uchaguzi wa awali Jumatatu, Bi Omar hana upinzani wowote katika uchaguzi wa katikati ya awamu wa mwezi Novemba kuwania nafasi iliyoachwa wazi na mbunge Keith Ellis. Atakuwa mkimbizi wa kwanza kuchaguliwa kuingia katika bunge la Marekani na mwanamke wa pili tu Muislamu kuingia katika bunge hilo. Mwanamke wa kwanza Muislamu alikuwa Rashida Tlaib wa jimbo la Michigan aliyechaguliwa wiki iliyopita.
Zaidi ya mapadri wa Kikatoliki 300 wa Marekani wanashutumiwa kwa kuwanyanyasa kimapenzi takriban watoto 1000 kwa zaidi ya miaka 70 katika jimbo la Pennsylvania hapa Marekani. Baadhi ya wanaodai kunyanyaswa walijiunga na mkuu wa sheria wa jimbo la Pennsylvania Josh Shapiro katika kikao na waandishi wa habari kujadili ripoti ya jopo la uchunguzi iliyofichua kwamba viongozi wa kanisa walifanya jitihada zote kuficha unyanyasaji dhidi ya watoto wavulana na wasichana katika dayosisi 6 katika jimbo la Pennsylvania. Maafisa nchini Italia wamesema kwamba watu 37 wameaga dunia baada ya daraja kuanguka mjini Genoa. Watu kadhaa bado hawajapatikana baada ya daraja la Morandi kuanguka wakati wa mvua kubwa yenye upepo mkali, magari yakianguka mita 45 kutoka juu. Maafisa wa uokoaji wanaendelea kutafuta manusura kwenye vifusi kwa kutumia mbwa kunusa, huku wataalamu wakichunguza kilichosababisha daraja hilo kuanguka. Rais wa Korea Kusini Moon Jae-in anasema kwamba yeye na mwenzake wa Korea Kaskazini watachukua hatua ya ujasiri wakati wa mkutano kati yao kumaliza uhasama wa kivita wa miongo 6 ambao umetenganisha mataifa hayo mawili. Rais Moon ametoa azimio hilo leo wakati wa maadhimisho ya 73 ya utawala wa peninsula ya Korea kutoka kwa utawala wa kimabavu wa Japan. Moon na Kim Jong-un wanatarajiwa kukutana mjini Pyongyang mwezi ujao. Na darzeni ya wabunge wa Japan wametembelea hekalu la Yasukuni nchini Tokyo linaloheshimu wahalifu wa vita, ikiwa ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 73 tangu kumalizika kwa vita vya pili vya dunia. Hekalu hilo limekuwa kizingiti kikubwa katika jitihada za Japan kuimarisha uhusiano na nchi ambazo ilitawala wakati wa vita vya pili vya dunia, hasa China na Korea Kusini, zinazosema kwamba maadhimisho hayo ni sehemu ya kuwaheshimu wahalifu wa vita.
Na wabunge nchini Kenya sasa wanaitaka idara ya mashtaka ya umma kuchunguza madai ya wabunge kupokea rushwa ili kutoidhinisha ripoti ya sukari inayodai kuwa na madini ya zebaki. Baadhi ya wabunge sasa wanataka mjadala urejeshwe upya tena katika bunge, kama anavyotuarifu mwandishi wetu Hubbah Abdi kutoka Nairobi, Kenya.
Wabunge nchini Kenya wanaendeleza cheche za madai kuwa baadhi ya wabunge walikula rushwa ili kubwaga ripoti ya sukari inayowalimbikizia lawama waziri wa hazina ya kitaifa Henry Rotich na Adan Mohamed wa masuala ya Afrika Mashariki. Baadhi ya wabunge wakafululiza hadi nje ya kikao cha bunge na kuelezea ghadhabu yao na kusisitiza kuwa wabunge walishawishiwa kuangusha ripoti hiyo kupitia rushwa.
Mimi nimesema Fatuma Gedi alikuja kwangu na shilingi 10,000 kunipatia ili tuangushe ile ripoti, na yeye alikuwa anafanya hivyo kwa niaba ya Adan Mohamed, sababu yeye anatoka katika kabila yake.
Mbunge wa Butere, jimbo la Kakamega, Tindi Mwale amesema ni kinyume cha sheria kwa wabunge ambao wametwikwa jukumu la kutunga sheria wakivunja sheria hiyo kwa kushiriki rushwa.
Wabunge walipewa pesa kidogo mpaka hata 10,000, 20,000, na mimi niliangalia nikataka kulia, nikasema mimi nimechaguliwa na wananchi wale wanalima miwa na Butere, wengine tumesomeshwa na hiyo miwa, familia zetu zinaishi katika uchumi ya hiyo miwa na mambo ya sukari.
Mbunge huyo sasa anapendekeza Rais Uhuru Kenyatta kubuni jopo maalum litakalochunguza sakata ya sukari na kusema kuwa Wakenya sasa hawana imani na bunge.
Rais Kenyatta atengeneze ile commission of inquiry. Hiyo commission of inquiry ataipatia mamlaka kulingana, itakuwa na mamlaka kulingana na kisheria na katiba ya Kenya. Na hiyo commission itakuwa itaita washukiwa, itahoji watu na itatoa report na recommendation ambayo itafuatiliwa na hata wengine watapelekwa kotini.
Wabunge wakiendelea kurushiana cheche za maneno, Wakenya pia wanasema wameghadhabishwa na viongozi waliochagua kutokana na madai ya ulaji rushwa katika bunge la kitaifa.
Kama tumefikia hapo kama nchi, then nafikiria hata the parliament should be dissolved because now hatuna viongozi, tuko na wahalifu, tuko na wezi, kuna wale watu wanagandamiza Kenya.
Mgawanyiko zaidi unaendelea kushuhudiwa baina ya wabunge kufuatia ripoti ya sukari iliyokataliwa katika bunge la kitaifa na vilevile madai ya kupokea rushwa. Wabunge sasa wanapendekeza ripoti hiyo iweze kuletwa tena upya na kuweza kujadiliwa katika bunge la kitaifa na vilevile jopo liweze kuundwa ili kuchunguzwa madai ya rushwa ambayo wabunge wanadaiwa kupokea ili kukataa ripoti hiyo. Hubbah Abdi, Sauti ya Amerika, katika majengo ya bunge la kitaifa, Nairobi, Kenya.
Umoja wa Mataifa leo Jumatano umekaribisha makubaliano ya Malta kuruhusu meli ya shughuli za uokozi ya Ulaya iliyobeba wahamiaji 141 kuingia katika moja ya bandari zake baada ya kukataliwa na nchi kadhaa. Kamishna wa Umoja wa Mataifa kwa ajili ya wakimbizi amezipongeza Ufaransa, Ujerumani, Luxembourg, Ureno na Spain kwa kuungana na Malta kuchukua wakimbizi mara wanapoingia katika ufukwe wa bahari. Mkuu wa shirika hilo la Umoja wa Mataifa Filippo Grandi amesema meli hiyo ya uokozi haikustahili kuwa katika hali ya utata kuhusu mahali inapotakiwa kutia nanga. Ufaransa imechukua wahamiaji 60 na kushukuru Malta kwa harakati zake za masuala ya kibinadamu. Wahamiaji wanaotakiwa kupewa hifadhi katika bara Ulaya ni pamoja na 114 ambao Malta imewaokoa katika bahari ya Mediterania siku ya Jumatatu. Na sasa tujiunge naye BMJ Muriithi kutueleza yaliyojiri kutoka meza ya teknolojia. BMJ, ni kweli kwamba mfumo wa 3D huenda ukaanza kutumiwa kwa ujenzi wa nyumba za kisasa?
Ni kweli kabisa Mary, kwa sababu ukweli wa mambo ni kwamba shirika la habari la Reuters linaripoti kwamba hivi karibuni dunia itashuhudia nyumba zilizojengwa kwa mfumo huo wa kielektroniki wa 3D baada ya chuo kikuu cha teknolojia huko Eindhoven kilicho nchini Uholanzi kushirikiana na makampuni matatu ya kibinafsi na kujenga nyumba tano za majaribio ambazo ni za kipekee kwa kutumia mfumo huo. Sasa ujenzi huo wa kipekee unaanza hivi. Baada ya kutengeneza mchoro wa 3D kwenye kompyuta, habari hiyo inatumwa moja kwa moja kwa njia ya kielektroniki hadi kwenye mashine ya ujenzi ambayo inafanya kazi kama printer ya kawaida. Mashine hiyo kwa utaratibu inafanya ujenzi wake bila kutegemea mwashi yeyote katika chini ama kutoka chini hadi juu ya nyumba mpaka pale hiyo nyumba itakapokamilika. Na cha muhimu zaidi Mary ni kwamba kwa sababu ya teknolojia inayotumika, gharama ya ujenzi itakuwa chini zaidi ikilinganishwa na ujenzi wa kawaida kwa kutumia matofali kama tulivyozoea.
Na sasa BMJ, ni lini tutarajie kuona nyumba za kwanza zilizojengwa kwa mfumo huo?
Naam, kando na hizo tano ambazo nimetaja hapo awali, mwanzilishi wa mfumo huu jina lake Rob Wolf amesema kwamba nyumba hizi zitaanza kuuzwa kuanzia mwaka ujao na kwamba teknolojia hii inarahisisha zaidi mfumo wa ujenzi kwa sababu wateja sasa wanapata nafasi ya kushiriki kwa karibu sana katika mchakato wote wa ujenzi kuanzia mwanzo hadi pale mwisho. Na wahusika wanasema kwamba lengo lao ni kuanza kwa nyumba moja mpaka mwaka ujao, na baadaye kutokana na yale ambayo yatapatikana kutoka kwa nyumba hiyo watajifunza mengi na kutumia ujuzi huo kwa ujenzi wa nyumba zitakazofuata, na kama anavyoeleza hapa mtafiti wa teknolojia Rob Wolf.
So over the following years, we'll be realizing a number of houses that will increase in complexity, but will also increase in the innovation that we apply into their design and manufacturing process.
Kwa hiyo katika miaka itakayofuata kutakuwa na nyumba za kisasa zaidi ambazo zitakuwa zimejengwa kwa ustadi mkubwa kwa kutumia vifaa vya hali ya juu kwenye mchakato wa ujenzi huo.
Na Mary, mtaalam alianzisha mfumo huu anasema kwamba tofauti na miradi mingine inayotumia mfumo wa kielektroniki wa 3D duniani kote, huu wa ujenzi wa nyumba ni wa kipekee kwa sababu itawabidi wajenzi watii kanuni za sheria zote za ujenzi kama vile vigezo vya usalama, kwa sababu hizi zitakuwa ni nyumba za kwanza kabisa na watu wataishi mle.
Lakini je, wameeleza nyumba za kwanza kwa kutumia teknolojia hii zitajengwa katika eneo gani?
Na wameeleza Maria, na wamesema kwamba wataanzia huko Uholanzi, lakini hapana shaka kwamba iwapo teknolojia hii itakuwa nafuu kama wanavyoeleza, basi wateja wengi huenda wakatoka kwenye nchi zinazoendelea au zile zilizo maskini kwa sababu ya gharama kubwa ya ujenzi ambayo imewafanya watu wengi hususan katika bara la Afrika kutotimiza ndoto zao za kumiliki nyumba za kisasa. Na ni hayo tu kutoka hapa meza ya teknolojia, Maria.
Naam, ni hayo tu mtazamaji. Mimi ni Mary Mgawe.